Sio lakini wewe eh? Jana tu nakuya unafika deja unaanza kushota maji leo. Jana tu nakuya na unaanza kushota maji leo.
Sina mgeni, mwanamke anafika mgeni. Kwanza sasa mimi ni jamani sasa unatoka wapi?
Ah. No.
Upendeza tukia Isa. Okay, tutaonana basi hata mretu.
Ah, acha mimi ninyanyulie maji nisaidie njoo niende.
Sawa. Dada na telefoni yangu kwa ile. Ah, tuone. Angalia kwanza pixel. Hii hapa. Ah. Ndio ni watafuta hii. Njoo ngapi una $1? Dada, mbona bei sana? Ah?
Vitu vishapanda bei.
Ndio vipi? $5. $20 utapata. Ndio vipi? Bo, kama kisi ni wana besoin na njoo nilikuwa natafuta hii telefoni. Nilikuwa nitoke kwetu Bujumbura njoo nilikuwa natumikisha kumbe unipashie tu vile. Ah?
Ndio.
Aya, nipasia. Sasa dada, kumbe ile telefoni nilikuwa natafutaka sana Pixel. Ndio telefoni yangu. Kwa sasa hakuna taka pia ka pochette ndio paka hivi.
Ndio.
Ah, sawa, haina shida. Kumbe kisi naipata sawa. Autene nana.
Ndio endelea.
Antuka nashukuru sana.
Nashukuru na mimi pia.
Okay.
Haya.
Hii miziki inakuwa bien, unaipendana we.
Mimi nishakwambia kila kitu kinapenda mwa hii dunia ya Yesu. Nikose kipenda jua nini?
Ni hatari kweli. Eh?
Maana iko sawa ushapenda wale basheria wako mule ndio maana wewe wote maana a a.
Hata mimi napenda tu miziki agresivo sana, donc agresivo, Domanixi na huyu nini producer. Nampenda sana.
Njoo uangalia sasa njoo ile majipo yako nafanya njoo ushapenda pale.
Donc miziki ya badoshua inakuwa bien, banaimba mzuri. Sina ndolo huyu. Inakuwa mzuri sana.
Unampenda? Wewe unapenda mimi napenda vya nani Zuchu na ndio mimi napenda sana.
Ah, hawa Zuchu wa Tanzania.
Wewe unapenda?
Napenda miziki yake.
Sheri. Nawapendaka.
Azuchu wale na miziki yabo. Vanessa, déjeuner.
Ah, nishamaliza.
Okay.
Ah, mamangu.
Mandizi ulipika mandizi ile msha.
Mandizi? Ah.
Okay. Okay. Tukule tu hapa pa madam. Piko franga pale kama ngapi ya. Tukula majojo. Franga.
Alipiga ile mandizi ya jana ile nilikuletea jana.
Fungo la mbele.
Ile mandizi na.
Ah. Vanessa.
Na.
Ah. Ouais, donc ah.
Ah, kaka. Tuna mpendaka sana kaka yangu nabakia mimi.
Sawa sawa. Sikre baridi hein?
Dema, mimi hata nabakia na wewe hapo. Wewe ushaona mpendelea sana kaka kwa.
Tia chakula.
Matanjo tumbo tumbo. Sijui kile peke.
Ah. Pakula nani ndizi tukule? Ah. Vanessa. Wewe hakuna juisi, ni nini ile chai?
Ah, Tu ama kunywa chai.
Ah, upenda kunywa juisi. Sawa.
Mama apende mgonjwa nani? Diabete.
Chai kwa moto.
Acha ulungula.
Kula.
Nasikiaje?
Unaunga mzuri.
Inampita hata bibi yako.
Shemeji yako naye anayapika.
Eh, hapana mimi nayo mimi napigaka tu hii. Basi tu. Utazishinda kupiga wewe. Mtoto anishinde mimi mkubwa.
Mbona mimi nimekufundisha? Sasa ndio muziki gani ile lakini kaka?
Bado mbashi bado.
Asema nawapenda sana. Ndio walikuwa ngana niambia sai.
Mnaendana.
Ah, mimi napenda njo nani kama nani. Nachoka mama.
Unaunga mzuri leo Anyesi.
Basi atakula tena.
Lakini kaka.
Mm.
Niko na mambo ya tafuta kukwambia.
Mambo gani tena hiyo?
Ah, lakini kaka utanisamehe na yote takukwaza sana.
Sema basi ile mambo yenyewe unasema ni mambo gani yenyewe utasema ni kukwaza. Wale itanikwaza mimi.
Ah, anasema tu hakuna vya kukwazana ingali asubuhi.
Sasa kaka, mambo yenyewe ni hii. Mie mambo ya kwenda kwa masomo na choka. Mike na
Ah, unasema je?
kaka, nasema hivi naacha masomo.
We. Hiyo mara kwanza mara mwisho useme ile kauli mwi nyumba. Unasikia hiyo mara kwanza na mara mwisho kusema ile kauli mwi nyumba.
Asa sheri.
Ha? Uache masomo.
Asa sheri, byo bitatuma na cha masomo kwa de mai.
Ah.
Basi kwa binini byo au iko ongea ni blague basi.
Vanessa, ikale kwanza kimya. Vanessa! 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 Hivi kwanza nikuulize wewe Vanessa. Eh? Maisha yako unaitakia je ya kesho? Maisha yako ya kesho unaipanga je?
Kaka.
Uniambie leo niko hapa najeneza kila kitu, unakula, unavala, unapendeza, unakosa nini wewe?
Sinjo, nishavala napendeza sijui nini. Hata nikisoma masomo itanisaidia nini?
Vanessa, usinichukulie kwa kawaida. Na usinione kama mwenzako. Na usinione kama rafiki yako. Mshenzi mkubwa wewe.
Pardon kwa sasa
Niko nateseka juu yako. Ukule, upendeze. Mama na baba walikufa. Mimi ndio responsible ya maisha yetu.
hivi demai, lakini hata njo wajuka bafie masiku kila mtu asana jiinteresse njo ni asome kesho apate kazi au leo mzuri.
Ha?
Unapenda kesho kiweza raulika kesho hivi.
Uache masomo, uache masomo. Utakuwa mtu wa nani kesho?
Kaka, hivyo usikii tu furaha. Si unaacha kupoteza makuta yako kila siku kumwezi.
Wewe shut up.
Pardon, hivi kwa unaona sasa vile kaka kwa hii makutana kulipia kwa masomo kani pamoja, unaona sasa vile kuko anapotezaka. Mbona unatafuta sasa vile kusema maneno ya madharau kama kuko bia unatafuta fanya. Ifo heshima imesoma kwanza. Mtoto mwanamke ni kusoma paske heshima yako ni masomo yako na kazi yako.
Hivi kwanza acha kwanza. Unasikia? Hivi gisi yeko hapa. Hii aje yako ni kusema uache masomo. Wakati masomo ndio unafanya watu leo wanapata maisha, masomo ndio unafanya mtu anaonekana kuwa ni walazima. Masomo ndio unafanya huko mwanamke anapata bwana wa lazima.
Kaka, bangapi benkusoma beko mtu boko na pita pita.
Kila mtu na bahati yake, kila mtu na bahati yake.
Eyo, na mimi nishaona sina la bahati basi. Aha.
Anye wewe, toka mbele hapa, toka kabisa wewe.
Kaka, lakini ukawa unajua kama mie masomo nishaacha basi.
Sawa.
Ah.
Sawa. Niko nasema kila siku. Tena wewe Vanessa. Utafunzwa na dunia. Dunia itakufundisha bien. Bamingi biko bandumba bafie humu, biko tu bandumba. Baliacha masomo. Shuruna mtoto.
Hivi demayana loki au bitu kwa bitatuma kwa na chama masomo sasa vile tu kwa bie watu wanaongea sasa tuelewane vitu gani?
Utanibamba simo, niko mtu mubaya, sichungi baloko yangu. Hata mama kule chini ya bulongo kwenyeko ni mwenye kufa. Aone kwanza vitendo wenyewe huyu Vanessa yuko nafanya.
Sasa sheri naona kwa na tabia mtu sana kwambia nani ifo tomboke tomboke hivi anakwambia kani kesho kani magharibi sio tatoka kotenda unaikala fasi mona muulize eske mdogo wangu niambie unamuuliza pole pole usikie kwa benye paske atezi sema hivi sijuju mimi simuelewi hata juu ile magharibi sio tamuuliza pole pole utasikia kwa vitatuma juu vitu gani usikie tufie mpu nyumba mimi naacha masomo sasa soma tena.
Hapana.
Ha?
Huyu Vanessa Anakuwa na kiburi. Kwa hiyo unakuta anajitolea leo na kusema mbele yangu bila hofu ya kusema kaka, mimi naacha masomo, sipendi masomo. Hapo iko nasema mimi uone.
Ah, unapaswa kukomprendre, si unaona aji. Eh? Aji ashakuwa si unaona bafie tu, fie tu kiona kama uko na fie mnyumba uko na kiana komala. Sama bana washaanza msalimia dada jambo vile shona tao tu maziwa ukifua vile hawezi kosa ile masifa.
Vanessa kile yenye natafuta atakiona.
Eh, usikuwe natanguliza maneno ya vile, muongee kwa naye pole.
Taongea na vitu gani? Tasema na vitu gani? Wakati wewe peke unajisikia benye
Whoa, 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 oh, oh.
Ah, unichunge tu. Mimi naanza kuwa natoka sasa.
Kila kitu nimesikia tu.
Ah, ndio natoka sasa.
Mbele yako? Ya, mbele yangu kabisa.
Merci kaka.
Ni kwenye mtima nia ninayo, ila naogopa moyo umempa mwingine. Bora ninyamaze, wenda wewe sio riziki yangu pengine. Yeah. Kuna muda maisha yanaboa, yanatenganisha wenye ndoa. Kwenye mapenzi unaweza jitoa, ila mwenzako akachukulia poa. Naomba chukua hata nusu saa unifikirie na mimi. Hey, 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 hey. Maisha, maisha na mapenzi. Maisha na mapenzi. Maisha, maisha na mapenzi. Ni vitu ambavyo visivyofanana. Maisha, maisha na mapenzi. Maisha, maisha na mapenzi.
Ah, cha kwanza samani. Samani sana dada.
Haina shida kakangu.
Ah, pole sana. Ah, samani tena. Mbona uko haraka?
Ndio, niko haraka mpaka vile unasema.
Ah, pole sana. Ah, nilikuwa naomba unipe tu muda kidogo niongee kwa na wewe.
Kaka, unaona tu hivi hapa nipo niko na wai, nishachoka, efu ni wai nirudie kunyumba nipumzike. Sasa wewe tena unaanza kuniomba hiyo mamuda yako. Mamuda yako inanisaidia mimi nini kaka?
Okay, nakuomba muda kidogo sana. Sitakupotezea muda. Yaani samani sana.
Kaka, sema bila kuna vile besoin haraka.
Okay, wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni kama vile kipepeo kinatafutaka fasi yenye kwa maua kwa kusema kitulie. Iko saa vile mie mbele yako. Kiufupi dada, nakupenda.
Merci kaka.
Enyi, mbona unataka kuniacha mapanda njia? Mimi nakwambia ukweli wangu. Ha? Na mapenzi isitoshe, mapenzi haichagui. Kama nakwambia ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Na ujue pia mapenzi ni kitu kizito kenye kiliumbwa na Mungu, kenye akionekanaki kwa macho ila kinaonekania kwa vitendo. Kwa hiyo
Mapenzi unaweza jitoa, ila mwenzako akachukulia poa.
Kaka, mimi nakwambia bien, mimi nasikia, mimi nasema merci. Haina shida, mimi naenda kwanza kwa nyumba nipumzike.
Unifikirie na mimi.
Kwa hiyo unaenda unaniacha mfumo.
Sasa nakuacha mfumbo gani? Tumwe tutakutana tuko pamoja, tuko dunia moja.
Dada, mimi siyakutanaka kuna mwanamke mzuri kama wewe, na njoo mara ya kwanza kukutana na wewe.
Kaka, ubia niseme nini njoo usikie?
Okay, naona nisikupondee muda. Ah, kwa hiyo utanisaidia kwa hata numero yako kusema ni nyumba tunaongea hapo na wewe.
Sema kaka.
Samani. Dada, telefoni kucharge, unaweza nisaidia kwa kaka papi na nimero yako.
Japokuwa ugumu wa maisha na imani yote yatakwisha.
Kaka, mbona kuna vya mingi sana?
Wewe ni rafiki yangu tena kipenzi changu,
Sina
Ah, basi utaniambia.
nifanye nini uelewe hizi hisia zangu?
Andika.
Anakupenda na kukuthamini, hivi penzi langu ye haoni, anadhani kweli wake, kumbe nyuma unamchora, anakupa kila kitu chake, ipo siku atakupora, ila kama
Asante. Namba 81
61
ukijua mimi ndo
61
70
niliyefanya yaishi, nilijitoa
70 620.
81 61 70 620. Au